فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu ambao mnafuatilia kipindi hichi cha masuala na majibu, na kuamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na namuomba Mwenyezi Mungu mwanzoni mwa kipindi hichi anijalie mimi pamoja na wenzangu walioasisi ukumbi huu na wanaoshughulikia na kusimamia na kila anaochangia, Mwenyezi Mungu atujalie ikhlasi katika kauli na amal, na atufanikishe katika kusema yaliyokuwa sawa na kutenda yaliyo mema, na aturuzuku uokovu katika dini na dunia na akhira. Kisha kabla sijaendelea na kunakili jawabu za wenye ilmu kwa masuala yenu, nataka kutoa tanbihi kwamba mmoja katika dada zetu aliwahi kutuletea suala hapo nyuma ambalo ni refu kama alivyosema mwenyewe, lakini ndani yake kwa kweli mna mashtaka ya kwamba mkwe wake, mume wa binti yake, amekuwa anawatendea vibaya kwa vile hamthamini binti yao, pamoja na kwamba akachukua mali yake nyingi pamoja na mali zao wao, na halafu anamtolea maneno, hamthamini na anamtishia kwamba anataka kuoa mke mwingine. Kwa hiyo wao wamefikia hadi ya kuona kwamba hawana budi watokane naye, lakini hawawezi kwenda mahakamani. Wamesema wanataka kujua wapi tupo, waje popote ili kuweza kuwapatia ufumbuzi katika tatizo lao hili. Kwa hiyo tanbihi nataka kutoa kwanza, haya masuala hayaji moja kwa moja kwangu mimi, lakini yanapitia kwa ndugu zangu wasimamizi wa ukumbi huu, halafu wao ndio wananiletea mimi kwa kupitia namba ya mwanangu. Kwa hivyo sikuwa na namba ya huyu dada yetu, sikuweza kumjibu. Na la pili ni kwamba kesi za namna hii ambazo ndani yake mna ugomvi katika wanandoa baina ya mume na mke, basi haziamuliwi na fatwa, lakini maamuzi yake au ufumbuzi wa matatizo yake unapatikana mahakamani, kwa vile kadhi ndiyo atakaye kuwakusanya pande zote mbili na atasikiliza pande zote mbili, halafu ataamua nani ambaye ana makosa na atatoa hukumu kwa mujibu wa kadhia yenyewe ilivyo. Lakini kwa vile huyu dada yetu anasema wao hawataki kwenda mahakamani, basi hawana njia nyingine. Ikiwa wameshindwa kabisa kuleta usuluhishi baina yao na huyu mkwe wao na binti yao, basi ima wamshawishi huyo mume kwa kusema kwamba watamrudishia mahari yake au kutoa pesa kumpa ili amwache mtoto wao kwa ihsani. Vinginevyo ikishindikana, basi hawana njia nyingine ila kwenda mahakamani. Lakini fatwa itakuwa ni kutoa ushauri tu, na haitoweza kabisa kutoa yani hukumu kwamba huyu mume lazima amwache mke. Suala hilo linahusika na mahakama, halihusiki na wenye kutoa fatwa. Kwa hivyo namuomba dada yetu huyu, ikiwa wataweza, kama ndio wameshindwa kabisa kupata usuluhishi baina yao na huyu mkwe wao na binti yao, basi wamshawishi kwa kumpa yani mali, kama alivyosema yeye anapenda mali, kawachukulia mali yao nyingi, basi wamshawishi kwamba watampa kiasi fulani amwache mtoto wao kama mwenyewe anataka kuachwa. Na ikiwa imeshindikana, basi hawana njia nyingine ila kwenda mahakamani. Na bila shaka inaonyesha ni hapa Omani, alhamdulillah, hapa mahakama zinashughulikia kadhia hizi ipasavyo, na kwa hivyo binti yao hatudhulumiwa insha Allah. Hata kuhusu kadhia ya watoto, basi mahakama itatoa amri kwamba huyu mume lazima awashughulikie wanawe na ampe matumizi huyo mtalaka wake pamoja na wanawe, madamu hakuolewa bado na mume mwingine. Kwa hivyo hapana njia ya ufumbuzi wa suala lake isipokuwa ima kama tulivyosema, kumtaka yeye amwache japo kwa kumpa yani pesa au kumrudishia kiwango cha mahari au atachowafikiana, au vinginevyo wende mahakamani. Wallahu almuwaffiq.